Bismillah. Tunaanza inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah birahmatihi ihtada almuhtadun wa bi'adlihi wa hikmatihi dhalla ad-dallun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. تركنا على محجة بيضاء لا يزيغ عنها إلا أهل الأهواء والظنون. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tumesoma katika Surat Yasin aya 71 mpaka ya 76. Nataka kupitia tena leo mbio mbio. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun wattakhadhu min duni llahi aliha la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Hapa imeanza aya kwa awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama. Je, hawaoni hawa, hawaoni ya kwamba sisi tuliwaumbia vitu vyote kwa manufaa yao, kwa mikono yetu, kwa uwezo wetu tumewajengea, tumewatengezea vitu mbalimbali. Khalaqna lahum, vitu ambavyo mimma amilat aidina, iliyofanya mikono yetu. Tumewaambia nini? An'aman, wanyama wa kufuga. Fahum laha malikun, na wao wanawamiliki na kuwa kontroli na kuelekeza watakavyo wenyewe. Na yote kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu anasema wadhallalnaha lahum, sisi tumewadhalilishia hawa wanyama ili wawatii. Binadamu hana hodari wote isipokuwa amri ya Mwenyezi Mungu kuamrisha wanyama muwatii hawa wanyama an'am wa mifugo wawatii binadamu. Wadhallalnaha lahum, hii lahum kwa ajili yao wapate kufaidika. Na katika jumla za faida, faminha rakubuhum, wako wanawapanda, ikiwa punda, ikiwa nyumbu, ikiwa farasi, ikiwa ngamia, na kuna wanyama wengine baadhi ya nchi nyingine wanawapanda pia wanyama wengine. Naam. Kuna lama kwa sehemu za wapi huko, sehemu za Argentina, sehemu za Peru sijui wapi, kubwa kuliko mbuzi na wanapandwa na shingo refu, na nyama wengineo baadhi ya miji wana wanyama. Naam, subhanallah. Wa minha yakulun, na tembo pia watu wanalea tembo kubwa wote, mnyama mkubwa kabisa katika ardhi, kiwacha nyangumi ni mnyama pia, yeye anazaa hatagi, lakini huyo baharini, kwa nchi kavu hakuna anayemweza tembo kwa ukubwa.
Na tembo huyo anaambua anakaa anapanda, anampanda mtu juu yake, anapelekwa anapotaka kupelekwa. Subhanallah. Na kama tumeona katika zoo namna gani watu wanaweza kuwalea simba na chui na wanyama wengineo ambao wakali, lakini Mwenyezi Mungu amewadhalilisha. Kwa binadamu unaweza kuwa control. Fadhalalna lahum faminha rakubuhum, wengine wanawapanda, wa minha yakuluna, wengine wanakula. Walahum fiha manafi', na kutokana na nyama hayo wanapata manufaa mengi, wa masharib, na vinywaji. Afala yashkurun. Mwenyezi Mungu anataka katika kutoa kitu chake, anataka aone natija ya kile kumpa binadamu kwa kumkirimu, au kuna shukurani, ndio malipo yenyewe anataka. Hataki pesa, hataki kitabu yake mtu isipokuwa ni kushukuru tu, na njia ya kushukuru kuitarifu kwa neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye peke yake mmoja, usimshirikishe, na kutii kila anachokuamrisha, fanya mema, wacha mabaya. Hii ndio njia ya shukrani, ikitanguliwa mbele kabisa ibada, na zote ni ibada, sala na funga na nini, aina za shukrani na sadaka. Nguzo za Uislamu kama zinatekelezwa na ziada zaidi, basi hii ndio aina ya kushukuru. Afala akunu abdan shakura, nisiwe mja mwenye kushukuru. Mtume aliposema kumwambia Bibi Aisha wakati alipokuwa akisali sana usiku, unajitesa sana ya mume wangu, ya Rasulullah, alhali Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zilizopita na zijazo. Jawabu lake lilikuwa afala akun abdan shakura, basi hata nisiwe mja mwenye kushukuru. Sababu wewe ushapasi kila kitu tayari, yaliyopita yajayo yote ushasamehewa kabisa, umepewa open check utie amount unayotaka, alafu kisha unajitesa tena, ushapasi basi tena, usitie nguvu sana, usishadi katika mambo ya ibada. Na lazima awe uswatun hasana lilmu'minin, awe ruwaza njema, mfano mwema kwa waumini. Lazima aoneshe kilichokuwa best kabisa, kilichokuwa kizuri kabisa. Naam, sallu ala nabii. Naam, sallallahu alayhi. Afala yashkurun, basi hawashukuru. Kama kwamba Mwenyezi Mungu anaambia basi hawamwamini huyo aliyowafanyia vitu hivi, wakasema shukran, asante, wakasema na sisi leo tulete jamili jambo la kukuabudu, tukatekeleza maamrisho yako na makatazo yako. Haya ndio mambo yalikuwa muhimu, shukrani ziwe kama hivyo, afala yashkurun. Lakini sasa hata Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba ile shukrani hawajafanya, wamefanya kinyume na shukrani. Wamefanya nini? Kinyume na shukrani. Kwa nini? Hapa anasema watakhadhu min duni llahi aliha, wakajichukulia ghairi ya Allah kwa ndio miungu yao. Ina maana kama kwamba afala yashkurunu, kwa kumwabudu huyo Mungu aliowapa an'ama na vitu vyote hivi na kuwadhalilisha wanyama kwa ajili ya nini? Waweze kuwa control na kuwatumia. Haya yote yanataka nini? Basi mukabil nini? Bei yake vitu hivi nini? Si pesa, bali taa na ibada na shukrani. Hiyo ndio shukrani. Lakini badala ya kufanya hivyo wao wamefanya kinyume na hivi. Afala yashkurun, badala yake watakhadhu min duni llahi aliha. Unaona kwamba kama kwamba kuto kushukuru ni kuabudu miungu mingine. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, haja sita hapo tu, anasema kwamba niombeni nitakupeni. Ud'uni astajib lakum, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kwamba lazima aombwe, na katika njia ya kuomba lazima umtii na umwabudu yeye peke yake. Naam. Mwenyezi Mungu lakini anataka kwanza nini? Yasaluna wa idha sa'alaka ibadi anni, na atapokuuliza mja waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, fa inni qarib, niko karibu na wao. Maswala yote wayasalunaka anil anfal wayasalunaka anil An shahri haram, an shahri haram qitalun fihi, yasalunaka madha yunfiqun, wayasalunaka wayasalun nyingi. Kul faqul, kul sema na useme. Jawabu sema, uambie kwa mdomo wako, lakini maneno yangu kul faqul. Lakini hili swala peke yake katika Qur'ani nzima, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, hakuna kul wala faqul, basi sema. Kajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu direct, anamjibu yule mja mwenye kuuliza. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, niko karibu naye. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbuna qaribun fanunajihi am ba'idun fanunadihi, ikiwa uko mbali tupige kelele tuombe kwa sauti, ikiwa uko karibu inatosha maneno ya moyoni tu, munajaa fanunajih, munajat, ya Rab ya Rab, taratibu nasema. Akajibu pale pale, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, namjibu mwenye dua lake ombi lake yule mwenye kuomba ataponiomba. Lakini basi kaweka sharti yake, falyastajibu li waliyu'minu bi. Sharti hizi ukizitimiza ndio inakuja afala yashkurun. Afala yashkurun, yastajibu li liawamiri, na katika istijaba lilawamir kwanza inakuja waliyu'minu bi, alimanu bi, la ilaha illa Allah, hamna kumshirikisha. Na jambo kubwa katika mambo yote ya maovu, top iko juu kabisa, ashirku billah. Min akbar alkabair ashirku billah, ashirk alkabira min alkabair, tena fi alaqida. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, inna Allah akasema kwa uwazi kabisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe kabisa akishirikishwa, lakini chini ya ushirikina liwe kabira min alkabair, lolote ukubwa wote ule, wa yaghfiru ma duna dhalika, anasamehe dunia chini ya ashirku billah anasamehe, ama shirki mtu anakwenda motoni milele. Kwa hivyo afala yashkurun, wasinishirikishe. Lakini wamefanya nini? Watakhadhu min duni llahi aliha, wakachukua ghairi Allah kwa ndio miungu kwao. Laallahum yunsarun, ati watanusuriwa na kusaidiwa na miungu yao, miungu ya sanamu wanaabudu. Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi. Utasikia mtu kaua watu wangapi, yule atasamehewa. Kisa cha mtu aliua watu 99 akamaliza na 100 na akafa, Mwenyezi Mungu akampeleka peponi, hadithi sahihi. Kwa hivyo atamlipa nini kama kamdhulumu yule? Akisimamishwa mbele ya nini atasema nini yule mbele ya Mwenyezi Mungu, naye kaua na familia yake watoto? Utasikia maneno kama haya, yule motoni jahannam, wa bisa almasir. Unampeleka mtu motoni, kwani pia moto wako au pepo yako? Unaamua tu. Hapo ndo mtu kwa ujinga kusema, inakuwa mtu kwamba si wewe na ibada zako zote zitakupeleka motoni, wewe naye utamtia peponi. Mwenyezi Mungu anafanya fa'alu ma yurid, au sio? Afanya atakavyo. Yaani kama mtu kisa kama hichi atizame mfano kwamba iko tauba, na Mwenyezi Mungu kataja kwa wazi kabisa shirki billah peke yake motoni moja kwa moja, na mwenye kumshirikisha akaja akatubu dakika mwisho akasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwa hadithi ya Mtume sasa, au sio? Muhimu atubu. Ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, mwambie wale waliocheza cheza wakafanya maasi wamepindukia mipaka, asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Basi tekeleza shuruti zake. Lakini mtu asije akasema hapa anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hamsamehe aliyemshirikisha, halafu hapa asema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe dhambi zote. Kuna mgongano katika aya, sio? Mgongano katika akili yako, usifahamu uzuri, mwambie. Kwa nini? Kwa sababu pale kasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe akishirikishwa na mtu anakufa katika shirki.
Kwani Mwenyezi Mungu atamkia katika kauli ya ibadi, mja wangu, kama wa ibadu rahman, kul ya ibadi alladhina asrafu, ibadi ni wale waliosema la ilaha illa Allah na huko watoka roho kwa kauli la ilaha illa Allah. Hao ndio ibadi wasimshirikisha Mwenyezi Mungu. Tayib, ina maana ile la mwanzo lile akbar al-kabair hajalifanya. Kwa hivyo wayaghfiru ma duna dhalika, sio liman yasha. Hiyo aya inakwambia kwamba inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kwa nani? Kwa ibadi, waja wangu, alladhina qalu la ilaha illa Allah, ay ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hao ndio ibadi ambao wanasamehewa yote, basi pindi watekeleze shuruti za kusamehewa. At-tauba an-nasuha, kwa imani hasa, kwa kukusudia kwamba sasa hivi natubu kuto kurejea tena dhambi langu na kujuta kila napokumbuka na kurejesha radul madhalim ila ahliha, madhalim warejeshia wenyewe waliodhulumu. Mwenyezi Mungu anasamehe, naam, basi zikaweka shuruti zake. Afala yashkurun, la, hawataki kushukuru, badali yake watakhadhu min duni llahi aliha la'allahum yunsarun, waichukulia miungu mingine hata wanataka kunusuriwa na kuabudu na kuwahifadhi na kuwalinda na ujinga tu, la yanfa wala yadhur, na tumeeleza jana vya kutosha. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun, na tumeelezea watahudhurishwa ikiwa siku ya Kiyama, iwe wao ndio kuni za nini za kuwaunguza wao katika moto, na watakanusha mbele yao. Ikiwa mikono itaachwa iseme na miguu itatoa ushahidi na masanamu itaruhusiwa iseme pia kwamba mimi amenichonga wenyewe, vipi nitaamrisha? Na mimi ni mtumwa kwao kwa kunichonga. Ya vipi nitaambia niabudu ni mimi? Lakini wao wenyewe walikuwa wakitaka starehe. Mungu asiyetukalifisha jambo, asiyetuambia msizini, msidhulumu, msiibe, msilewe, msiseme uongo. Mimi siwaambii kitu, mimi sanamu tu nimekaa. Wewe ndo mkali ya Rabb. Hutaki mtu afanye maasi, unataka ufanye taa. Ndio hivyo. Mimi simo hiari zao. Na huyu shetani huyo ndio anawahimiza afanyeni masanamu. Subhanallah, la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun. Na wao wamekaa wanahudhuria kwa kuwalinda, au ikiwa wanahudhurishwa mbele ya nini, iwe ndio wao jundi, maaskari wa kuwapinga wale wenye kuabudu, na wakajaliwa ndio moto kwao waunguze. Fala yahzunka qawluhum, ya Muhammad, sikiliza maneno yangu, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, isikuhuzunishe kauli yao. Zamani tukisema kipi kikusikitishacho maneno ya tauta isikusikitishe, isikuhuzunishe, usiwe na masikitiko wala huzun kwa kuona haya yanayotokezea, kwa kauli wanazosema, maneno mabaya mabaya wanasema, wanadhihirisha kufuru yao kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ma yusirruna wa ma yu'linun. Tumesema jana, sisi tunajua wanayoficha katika moyo wao na tunajua wanaodhihirisha. Ikiwa kusudio kwamba wanaoficha wale wanafiki wakawa chini yako, kumbe huko wanaficha kufur, wanadhihirisha Uislamu wapate usalama katika jamii. Wanafiqun, munafiqun hawa ma yusiruna tunawajua, wama yu'linuna, walio declare wazi wazi kwamba sisi makafiri, wewe mwongo, huna dini yote, hakuna kitabu kilichoshushwa, hakuna Mungu, miungu ni yetu. Wamedhihirisha, wanailani uadui na mtu ndio Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna na'lamu ma yusiruna ma yu'linun. Au ikiwa hawa makafiri wakusudiwa, kuna mambo wanaoficha moyoni, uadui wanaficha, uthibitisho kwamba wao ni mtume wa kweli wanaficha hata kusema, badala yake wanasema wewe mwongo, haya ni mashairi tumetunga wewe, na wataka kuwadanganya watu. Sasa mbona mjadanganyika? Kwa hivyo wanaodhihirisha kwamba ni uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanaficha kwa sababu zao wenyewe. Wanaficha ukweli kwamba huyu sadiq, huyu amin, na vitu vyao walikuwa wakimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiweka kwake kwa uaminifu wake, Kwamba si mwongo na mtu mustaqim, hata bado hajashushiwa wahi. Sikwambii baada ya kushushwa wahi pia, na wakimletea bado wakiweka vitu vyao amana zao. Inna na'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun, ndani ya nyoyo zao wanakutambua kwa wewe ni mtume, lakini wanakataa kwa ajili ya nini? Kwa sababu wanatazama maslaha zao. Ma yusiruna ma yu'linun. Mwenyezi Mungu anasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, wanapinga na kuyakataa, lakini nafsi zao zimekuwa na yakini juu ya jambo la utume wako na kitabu chako Mwenyezi Mungu na kauli zilizokuwepo katika Qur'ani kwamba ma hadha qaulu bashar, wanajua wastaiqanatha anfusuhum. Taib, kwa nini jahadu biha, wakapinga na kukataa na kugeuza nyuso zao? Dhulman wa uluwa, dhulma, hawataki kusema haki, dhulman na uluwan na kibr. Kwa nini? Kwa kule kushushwa kwa Qur'ani na katika kuitarifu kwao kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kweli, mbona walijua wakasema kwa mara nyingine, wamesema nini? Laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau ingelishushwa Qurani hii kwa moja katika watu wawili. Qaryatayn adhim ni Makka na Taif, na makusudio ala rajulin minhuma, kutoka huku au huku, basi ingelikuwa aqwali zimepita hapa. Angelikuwa nani? Angelikuwa Alwalid ibn Mughira, babake Khalid ibn Walid. Sababu hikma yeye ndio anasema tupe kauli moja iwe ndio hiyo tuishike, sio huyu kasema majnun, huyu kasema kadhab, huyu kasema sahir, huyu kasema, akasema ni sihr, in hadha ila qaulu albashar, sihrun yu'thar, in hadha ila qaulu albashar, katika sura idha ya ayuha almudaththir. Kwa hivyo Walid ibn Mughira mtu wa hikma ndio alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, wacha haya unachokitaka tutakupa, tutakuozesha mwanamke unayemtaka, tutakupa ufalme, tutakupa nini, basi usitukane miungu yetu, usiseme hivi na hivi na hivi. Akaambia kwanza, namuuliza wewe, babu yako alikuwa katika haki au katika batil? Abdul Muttalib. Kimya. Iko yeye katika haki, basi wewe uko batil. Iko yeye katika batil, sema tujue kama babu yako pia unamtia katika ubaya. Unaona, akasema mwisho ambapo kisha akaanza Hamim Fussilat tena akasoma akasoma mwisho mpaka akamfunga. Mimi nishakupeni indhar, yatakufikieni kama waliofikia Adi na Thamudu. Kamfunga mdomo, anaona kama kwamba adhabu itashuka hapo hapo. Wanaamini ukweli wake, hata kusema innahu wa innahu ya'lu wala yu'la alayh, iko juu kabisa, kuna chochote kwa juu ya maneno haya. Walaysa biqaul bashar. Na kama alivyosema Utba ibn Rabi'a pia, mkisema kwamba hii shairi Waarabu wote watakuingeni, wote wanajua mafanani katika shairi, wanafahamu uzuri kabisa. Watasema la, sema mashairi mbona hajapingika kimpango wa kimashairi? La, abadan. Kwa hivyo tafuteni lingine la kusema ila hilo. Utba ibn Rabi'a. Na huyu Utba ibn Rabi'a katika rajulaini min nini wanasema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, katika qaria ya kwanza ni Makka na qaria ya pili Taif. Utba ibn Rabi'a pia katiwa katika watu yuqalu biannahu Utba ibn Rabi'a. Kwa nini asingelipewa Utba ibn Rabi'a? Kwa nini asipewe Walid ibn Mughira babake Khalid ibn Walid? Kwa hivyo haya majina yametajwa katika listi ya nini ya watu wenye qaria moja, na kule moja maarufu Habib ibn Amr al-Thaqafi, Bani Thaqifa wa Habib ibn Amr. Wengine wakasema Urwa ibn Mas'ud, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi katika matajiri wa Madina pia. Na hawa waliotajwa, wengine wakasema katika Taif jina la Ibn Abd Yalil, Ibn Abd Yalil. Majina matatu haya yamedhukuriwa katika sharh kwamba rajul min qaryatin adhim. Basi huko Utba ibn Rabi'a ambaye ni babake Hind mke wa Abu Sufyan. Huyu Utba ibn Rabi'a alikuwa babake Hind binti Utba mke wa Abu Sufyan, na ni baba wa khalifa wa mwanzo wa Bani Umayya.
Muawiya ibn Abi Sufyan eh? Ah, ni mama baba Utba, Utba ni baba na mamake ni Hind, na ndio katika watu wane katika wanawake katika kutekwa kwa Maka, Mtume sasa akasema mkimpata fulani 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 na Hind binti Utba wauliwe kwa uadui wao aliokata ini la Hamza katika vita vya kwa kumamrisha yule mtumwa yani mimi namtaka basi wewe jambo lako kuachwa huru, basi niulie nani basi Hamza basi, ili nilipe, kwa sababu kaniulia mume wangu, kaniulia babangu, kaniulia ndugu yangu. Kwa hivyo Hamza basi alikuwa anamtaka akishaulia basi tutakuacha huru. Kwa hivyo huyu bibi Hind mumewe Utba alikuwa mtu katika sahibu makan ali katika Quraish. Kwa hivyo kwa nini asiwe Utba bin Rabia? Kwa nini asiwe Walid bin Mughira? Kwa nini awe nani? Awe Muhammad mtoto yatima huyu. Sasa laula nuzila hadha alquran, lau ingelishushwa Qurani kwa watu wawili, maana nini? Simeisifu Qurani. Kwa hivyo fa innahum la yukadhibunak. Alaibu fi Muhammad bas, laisa fi alquran, kwamba yeye astahiki mtoto yatima asipata heshima kama kina Walid. Wewe unagawa riziki ya mizungu. Kwa hivyo sababu gani ya kwamba wao walikuwa wanapinga na wanajua ukweli? Walikuwa wakipinga kwa nini? Kwa sababu ya maslaha. Wamedhihirisha kauli ya kufur ikiwa Maka ikiwa Madina, makhafatin ani sulta, nguvu zao walizokuwa nayo, maanake watumwa watakuwa basi kuwatesa wanyonge na mafakiri na watumwa watakuwa basi tena eh? Kwa hivyo wakati ule wanaona kama kwamba akija huyu atachukulia nguvu zetu, pawa yetu, itakuwa sisi tunamtii yeye, baada sisi kwa ndio wenye kutoa amri, tunaua tunavyotaka, tunafanya fujo tunavyotaka, tunafanya maasi tunavyotaka, hakuna anaweza kutuambia neno. Kuna mtu anaweza kusema neno? Sasa yote itaondoka, atakuwa sam'an wa ta'ata ya Rasulullah, tutii amri zake. Sisi tunakuja duniani kustarehe bwana. Kwa hivyo tutapinga kila njia ya kupinga, hakuna kufufuliwa, hakuna nini. Tuabudu hiyo miungu yetu, miungu yetu sisi haitukalifishi yote haya. Salini, fanye nini, mwache maasi. Miungu yetu mizuri bwana. Kwa hivyo ile miungu kama ni scapegoat, anasema nini, kama ndio sababu tu ya nini, kipo kitu ambacho tunachoabudu ikoweka ita Mungu wake huyu mmoja, sisi miungu yetu chungu zima eh? Sisi miungu yetu haitukatazi. Kwa hivyo tufanye dhulma yote wala haitujali. Kwa hivyo tasalluti, nguvu zao juu ya nini, madhuafa walfuqara iendelee. Naam, fala yahzunka qawluhum, isikuhuzunisha kauli yake, kauli yao Muhammad, ya Rasulullah, inna na'lam, sisi tunajua yote, ma yusiruna wa ma yu'linun, wanaoficha kwa siri na wanaotangazia kwa dhahiri. Fala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jamia. Aya nyingine hiyo eh? Fala yahzunka qawluhum innal izzata lillah jamian, hakika utukufu, nguvu, uwezo mkubwa lillahi jamian, zote uwezo wote uko mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Sababu nampa moyo ampi moyo wawe makafiri, yani kupindukia mipaka katika kufuru yao, uadui kupindukia mipaka kuna uadui wao. Mwenyezi Mungu kisha kwambia usiogope, wala sikuhuzunisha anachosema, maneno yao bure tu, tutageuza yote, atayapindua sisi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanakidi, wanafanya kidi zao, wanapanga mipango yao, sisi napindua na birua yote. Kwa hivyo fala yahzunka qawluhum ya Muhammad, usihuzunike, innal izzata lillahi jamia fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, wanaweka kwa siri na wanaodhihirisha yote na wanayotangaza yote tunajua kila kitu, wache tu tunapeleka kwa step zao, tunapururia tu. Fala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an walaqad na'lam Annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fa innahum la yukadhibunak, hawakukadhibishi kabisa. Walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, hiyo ndio sababu adh-dhalimin biayati llah aljuhud, bas yajhaduna, wanakataa tu, wanakanusha tu, lakini sio kama wanajua ukweli ni sahihi, kila kitu wamepinga tu. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, qad na'lam innahu la yahzunuk, inakuhuzunisha alladhi yaqulun, yaliyosema, fa innahum la yukadhibunak, hawakukadhibishi, hawakwambii kwamba wewe ni mwongo kwa nyoyo zao, la yukadhibunak, kwa mdomo tu fa innahum la yukadhibunak, basi sababu ni walakina dhalimina biayati llahi yajhadun, aya za Mwenyezi Mungu hazikataa. Wewe hawakadhibishi, wanakujua as-sadiq al-amin, katika nyoyo zao mapenzi yapo, lakini wakipima baina mapenzi yao juu yako wewe na starehe zao na mwenendo wao walikokenda za dhulma na nini na matamanio yao na shahawati zao, yale yako mbele zaidi ya mapenzi yao, ya penzi yao juu yako wewe. Kwa hivyo wanakutafutia sababu wakwambie yote wanakwambia. Kwa hivyo hapa ikiwa haya, walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun au qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimin biayati llahi yajhadun. Ikiwa fala yahzunka qawluhum inna al-izzata lillahi jami'a fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wama yu'linun. Haya yote maneno ya kumpoza moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya kumtia imani zaidi na kumwongeza nguvu na kuwa na ushujaa zaidi, maneno ya kumliwaza, maneno ya kumkurubisha mtume wake karibu yake na kumwambia endelea na kazi yako, usiogope. Fala yahzunka qawluhum, endelea tu, utapambana na mengi hayo, lakini jua kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe kwa sababu hawana la izza illa lillah, fa inna al-izzata lillahi jami'a. Wao maulahum ni al-asnam, la maula lahum, Allah ni maula al-mu'minin. Kwa hiyo mola na mlinzi na mwenye kusaidia na mwenye kuelekeza na yote ni maula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno kama haya Mtume sasa anapata nguvu. Kwa hivyo tukitazama katika aya 77, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hapa imetumika awalam yara al-insan, wakati wa aya 71 imesema awalam yarau, hawaoni wao, anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Kule awalam yarau, hawaoni, kwa pamoja nazungumza ili waambiwe kwamba yale tuliowapa katika neema na taskhir kulli shay min ajlihim, tumelazimisha kudhalilisha kila kitu kwa ajili yao. Wanyama kama hawana wanyama watakula nini? Watakufila mbali. Hao wanyama ndio kila kitu, maisha yao na miti tuwapandishia, bali kila kitu katika ulimwengu huu wametengenezewa wao. Kama tulivyosema, sio mbingu yenye kuleta maji, sio nyota, sio jua, sio ardhi, sio mwezi, sio upepo, sio kila kitu. Vitu vyote hivi vinamhudumia binadamu, wala hakuna siku moja sema leo hatuhudumii kwa sababu nyinyi mnamkufuru Mwenyezi Mungu. Abada, vinaendelea. Nataka shukrani tu kwenu. Hivi vitu Mwenyezi Mungu havikhalifu amri kabisa, viko katika mission zao muhimma, kazi walizopewa, kila mmoja anatekeleza na kila mmoja binadamu anakihitajia. Hahitaji jua, hahitaji mwezi, hahitaji upepo, sahab, mawingu, upepo. Uko siku upepo kakataa kuja kabisa, siku zake. Leo umevuma nini kaskazi, leo kusi, leo mande, leo matlai, au sio? Na mapepo Na kikasirika labda kidogo, ghafla kaja kimbunga, kasirika muda mfupi tu, basi ile kumzindua binadamu, jicheki unakwenda step gani, usije ukapotea njia, au sivyo? Naam, lakini kila kitu kinamtii Mwenyezi Mungu wala akiendi. Jua umaluni wa binadamu wote wanaofanya katika ardhi hii, lakini kila kimoja kinatekeleza, kila kimoja kinatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Taibu, hapa wala yara al-insanu, haoni binadamu insani mmoja. Al-insan imetiwa na alif lam, na alif lam hii bimaana nini? Liumumiyati aljins, binadamu sio viumbe vinginevyo. Kwa hivyo awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa, kwamba haoni kwamba tumemuumba kwa nini? Kwa tone tu. Huyu insani huyu ndio atakayekuja aya yake, wa dharaba lana mathalan, chini huyu insan dharaba lana mathalan. Kwa hivyo tuna mwanzo huko kwa insani juu, kama kule kwamba haya maneno haya kwamba hivi mikono itasema, miguu itatoa ushahidi, haya yote haya wasija kasema shairi, maana shairi anatoa maneno ya khayali, imagination. La, wama allamnahu shi'ra, kabla hajasema wama yanbaghi lahu. Na hapa kabla insani hajasema, tizama, atazumu ya Muhammad, haya mafupa anavuruga vuruga, atazumu kwamba yatarudi tena katika uhai, tutahuishwa tena baada tushakuwa mafupa aliyokishaozeana. Al-insan hapa. Kwa hivyo anajibiwa kabisa hapa, awalam yara al-insan, tofauti na awalam yara wao. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa, tumemuumba kutokana na tone la manii. Fa idha huwa khasimun, mgomvi, mubin, alikuwa dhahiri kwa ugomvi wake. Hakuja kugombana na Mtume sasa, kamfanya nini? Anamtikisa. Hakuna mauti, hakuna kufufuliwa, hakuna pepo, hakuna moto. La, haya si leo inshallah. Haya tena kesho tutapata kuingia almaqsud bin nutfa na mengineyo. Haya tutaingia mengine tuyasema katika sura Sajda, na leo tutazungumza tena kwa kuumba binadamu kidogo tu tutataja kesho inshallah, na yaliyotajwa mifano unaopiga watu waliotajwa hapa, ikiwa Al-As ibn Wa'il, ikiwa Ubay ibn Khalaf, riwayat zimetaja watu wawili hawa ndio alladhi dharaba lana mathala. Inshallah kesho tatosha kwa leo. Haya tuzungumza inshallah, iwe tuzungumza ndivyo vilivyo hasa. Wallahu a'lam.